Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo yetu ya fiqhi na bado tupo katika sala na shuruti zake, na leo taingia sharti ya tano katika shuruti za kusihi ibada tukufu ya sala, nayo ni alqibla, kuelekea qibla. Ndugu zangu Waislamu, bila tatizo lolote kuelekea kibla ni katika mambo yenye kusihi ibada tukufu ya sala, na hakika mitume wote walikuwa wakielekea katika nyumba tukufu ya, yani kuelekea alkibla, na wakati ule ilikuwa ni istiqbali qibla, kuelekea Bait al-Maqdis. Walikuwa Waislamu yastaqbiluna Bait al-Maqdis, wakielekea nyumba tukufu ya Bait al-Maqdis, na hii ni kabla hijra, yani kabla kuhama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hijra, baada ya kuhama kwa muda miezi takriban miezi 17, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya inayosema qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Aya hii inamaanisha kwamba tulikuwa tukikuona e Muhammad mabadiliko yako ya uso ya kuelekea mbinguni ili kutaka kubadilishiwa kibla, basi leo elekea uso wako katika kibla ulichokiridhia mwenyewe. Elekea uso wako upande wa msikiti mtukufu, yani msikiti wa Makka Mukarrama. Kwa hivyo hapo fatawajjaha almuslimun nahwa alkaaba sharafaha Allahu wa rafa'a qadrah. Hapo Islam baada ya kuteremka aya hii, na hii baada ya miezi 17 takriban, Waislamu wakaelekea kibla cha Al-Kaaba al-Musharrafa kilichopo Makkah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo ni sharti ya kusihi baada ya sala, na wenye ilmu wanasema kwamba yajibu ala man kana muayan al-Kaaba amamahu an yastaqbil alaiha ainaha, ikiwa mtu yuko kwenye al-Kaaba hasa mbele yake, basi alielekee vile alione mbele yake, na yule ambaye hawezi kulielekea uso kwa uso kwa kuliona, basi aelekeze uso wake upande wa Al-Kaaba ulipo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linapaswa kwa Muislamu atahari alqibla, kuitafuta kibla iko wapi kwa njia yote ile, na ikiwa kashindwa kwa njia yote ile, basi anaweza akaelekea popote pale. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhu Allah, basi Allah utukufu wake mtauona na fadhila zake. Ndugu zangu Waislamu, zipo njia nyingi unaweza ukazitumia na zikakuonyesha kibla kiko wapi. Ikithibiti hivyo, basi utatumia vifaa hivyo vinavyokusaidia kukupa mielekeo ya kibla, na hasa ikiwa upo katika misafara au upo safarini au upo sehemu ambazo hakuna uwezekano wa kujua kibla kwa sababu ya pahala palipo. Wallahu a'lamu wa ahkam.